Wakulima wa zao la pareto mkoani Mbeya wamelalamikia kushuka ghafla kwa bei ya zao hilo kutoka shilingi 2400 hadi shilingi 1500 kwa kilo moja, huku bei yake ikidaiwa kupanda kwenye soko la dunia. Kakuru Msimu kutoka Mbeya ana maelezo zaidi.
Tanzania inatajwa kuwa miongoni mwa mataifa manane yanayolima kwa wingi zao la pareto duniani. Katika baadhi ya mataifa yanayolima zao hilo, bei yake inatajwa kufikia kati ya shilingi za Kitanzania 3500 hadi shilingi 4500 kwa kilo moja.
Sisi wananchi huku tunateseka, tunalima, tunateseka, alafu wanasema 1000 na shilingi 500. Sasa vile yule ambaye alikuwa ananunua shilingi 2400 mmempeleka wapi? Mlimruhusu nini kwamba nenda kawaongesha wananchi 2400?
Oran Njeza ni mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini ambaye kwanza anahoji kwa nini kuna mnunuzi mmoja anayewapangia bei wakulima.
Lakini bado sijafuatilia ya kwamba ni kwa nini, sababu gani imefanya pareto isiwe na ushindani. Hakuna biashara ambayo haina ushindani. Huu ni unyonyaji. Hawa ni wanataka watufanye tuwe maskini sisi. Huu ni ukoloni mambo leo.
Wataalamu wa masuala ya kilimo wanaeleza kuwa kushuka kwa bei ya zao hilo kunatokana na uzalishaji duni kutoka kwa wakulima.
Unachuma maua yako yale pale shambani ambayo yamekaa wiki mbili, yanatoka imefikia pale limechanua, inakutengenezea kale kameza. Ile sumu ndio kwenye mashine yako imekuja imekaa hapa, inakusubiri kwa siku 5. Yale maua huwa mnayaona imekaa meza kabisa hivi hapa, afu baadaye yale masikio yanaanza kurudi chini hivi. Yanarudi chini, anakwambia na wewe hasa hapa acha, umeshachelewa, sumu inaondoka, imerudi tena kwenye shina. Sisi kuvuna shina haturuhusiwi.
Wilaya ya Mbeya ni miongoni mwa maeneo yanayolima kwa wingi zao la pareto hapa nchini, licha ya changamoto za hapa na pale zinazowakabili wakulima. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.